Ni saa 12 Afrika ya Kati, sawa na saa 1 Afrika Mashariki. Hujambo, leo ni Februari 2, 2018. Mimi ni ReginaMziwanda, karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Marekani yaeleza wasiwasi wake na yanayotokea nchini Kenya na kutaka usuluhishi kupitia utaratibu unaofaa kisheria. Familia zilizopoteza ndugu katika maandamano nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zalalama kwa kutowazika maiti wao.
Nilienda katika chumba cha kuhifadhi maiti ili niangalie namna gani kuweka dawa ili mwili usiharibike, lakini walinikatalia. Mimi sitaki mwili wa mtoto wangu uende ukatupwe, nataka uzikwe kwa heshima.
Tanzania inaungana na baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kutumia pasi za kusafiria za kielektroniki.
Kwa sababu hii pasipoti ina muonekano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, basi mwananchi au ni Mtanzania anayo vile vile fursa ya kuweza kupata huduma za kibalozi au kikonsula kwa ubalozi wowote.
Kwanza ni muktasari wa habari na msomaji ni Shaban Ndege.
Asante Regina. Yamkini watu 10 wamefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya boti moja iliyokuwa imewabeba zaidi ya wahamiaji 90 kuzama baharini karibu na pwani ya mji wa Zuwara magharibi mwa Libya. Walinda usalama wanasema kuwa boti hiyo ilikuwa njiani kuelekea Italia. Marekani inaonya kile ambacho inakitaja kuongezeka kwa umaarufu wa China na Urusi na ushawishi wake hasa katika maeneo ya Latin America. Waziri wa mashauri nchi za kigeni wa Marekani Rex Tillerson anasema kuwa mbinu za uwekezaji wa Beijing inanyonya rasilimali kutoka katika mataifa hayo na inawafaidi tu raia wa China. Anasema pia kuwa umaarufu wa Urusi katika kanda hiyo ni ya kushangaza. Bwana Tillerson pia amesema kuwa Marekani haishinikizi kuwepo kwa mabadiliko ya uongozi nchini Venezuela, lakini akaongeza kuwa historia ya jeshi huko Latin America imekuwa ikiingilia kati wakati wa matatizo makubwa. Waziri wa mashauri nchi za kigeni wa Venezuela amesema kuwa utawala wa Trump ni tishio kubwa katika kanda hiyo. Meya wa mji wa Calais iliyo katika bandari ya Ufaransa Narash Bouchat ameiomba usalama zaidi kuongezwa baada ya kutokea makabiliano makali miongoni mwa wahamiaji hapo jana Alhamis. Watu 18 waliripotiwa kujeruhiwa wakati wahamiaji wa Afghanistan walipokabiliana na Waafrika. Raia wanne kutoka Eritrea walisemekana kujeruhiwa vibaya. Marekani imesema kwamba inafuatilia kwa karibu mno hali inavyoendelea nchini Kenya tangu kiongozi mkuu wa upinzani nchini humo Raila Odinga alipoandaa sherehe za kujiapisha kama rais. Msemaji wa idara ya mashauri ya nchi za kigeni nchini Marekani Heather Nauert anasema kuwa malalamiko ya uchaguzi mkuu nchini Kenya yanafaa kutanzuliwa kwa kufuata sheria. Pia ameikosoa serikali ya Uhuru Kenyatta kwa kufunga vituo vikuu vitatu vya runinga nchini humo ambavyo vilijaribu kupeperusha moja kwa moja tukio hilo la kumwapisha Bwana Odinga. Bunge la Wawakilishi katika jimbo la Arizona nchini Marekani limepiga kura ya kumtimua mwanasiasa mmoja wa chama cha Republican kwa kuonyesha tabia isiyo ya kiheshima baada ya kutuhumiwa kwa kosa la unyanyasaji wa kijinsia. Don Shuter amekanusha madai hayo dhidi yake. Mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Kingunge Ngombale Mwiru amefariki dunia. Kwa mjibu wa jamaa zake ambao wametoa taarifa kuhusiana na kifo chake kwa BBC, amesema kuwa mkongwe huyo wa kisiasa amefariki akiwa na umri wa miaka 87. Wameiambia BBC taarifa hizo. Mzee Kingunge amekuwa akitibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Alikuwa mmoja wa viongozi wa muda mrefu na miongoni mwa watu waliokuwa na ushawishi katika Chama cha Mapinduzi CCM hadi alipojiuzulu kutoka kwenye chama hicho mwaka 2015. Na mvulana mkubwa mwana wa aliyekuwa rais wa Cuba hayati Fidel Castro amefariki katika mji mkuu Havana akiwa na umri wa miaka 68. Runinga ya taifa la Cuba imetangaza kuwa Fidel Castro Diaz Balart maarufu kwa jina Fidelito alijiua baada ya muda mrefu ya kuwa na matatizo ya msongo wa mawazo. Alikuwa mwanafisikia wa nyuklia na aliifanyia kazi utawala wa kikomunisti ya Cuba ambayo babake alikuwa rais kwa muda mrefu. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari umewasilishwa na Shaban Ndege. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Kumbuka pia unaweza kuwasilisha ujumbe wako kwenye mitandao ya Facebook na Twitter Andika BBC Swahili. Mimi ni ReginaMziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia asubuhi ya leo, wachimba madini wapatao 950 wamekwama katika mgodi nchini Afrika Kusini katika jimbo la Free State, umbali wa kilomita 300 upande wa kusini magharibi mwa mji wa Johannesburg. Viongozi wa serikali wa eneo hilo wanaarifu ya kwamba kundi hilo la wachimbaji limekwama ardhini kufuatia kukatika kwa umeme katika mgodi huo baada ya dhoruba iliyotokea siku ya Jumatano usiku. Mwandishi wa BBC Omar Mutasa anaarifu akiwa mjini Johannesburg.
Kikosi cha uokoaji katika kampuni ya uchimbaji dhahabu ya Sibanye kimesema zaidi ya wachimba migodi 950 wamekwama chini ya mgodi wa dhahabu wa Beatrix ulioko mkoa wa Free State, kilomita 300 kusini magharibi mwa Johannesburg. Chanzo cha wachimba migodi hao kukwama ilitokana na radi kubwa iliyopiga na umeme kukatika baada ya mvua kubwa kunyesha nyakati za usiku wakati wachimba migodi hao walipokuwa chini ya mgodi huo. Matajiri wa mgodi huo wa Beatrix wamethibitisha kuwa wachimba migodi 64 wameokolewa na wamesema hakuna aliyoko katika hali ya hatari. Jumuiya ya wachimba migodi ya AMCO hapa Afrika ya Kusini imetoa wito zizidishwe juhudi za uokoaji kwa sababu baadhi ya wanachama wao wanaumwa vibaya na inabidi watumie dawa. Jumuiya hiyo inayoongozwa na Joseph Mathunjwa imesema migodi mingi ya Afrika ya Kusini ina mazingira mabaya ya kazi. Kwa sasa familia za wachimba migodi hao wanaokaribia 1,000 zimekusanyika nje ya mgodi wa dhahabu wa Beatrix ili kujua hatima ya watu wao.
Ni taarifa yake Omar Mutasa. Na taarifa nyingine ni kwamba familia zilizopoteza wapendwa wao katika maandamano ya tarehe 21 Januari yaliyoandaliwa na Kanisa Katoliki wanaituhumu serikali kwa kuwanyima miili ya jamaa zao kwa maziko, na wanahofia pia kuona miili ya jamaa zao ikiwa imeharibika kutokana na muda uliokaa na mahali pa kuhifadhia maiti. Kwa mujibu wa tume ya Umoja wa Mataifa nchini DRC, watu 7 waliuawa baada ya kufyatuliwa risasi na vikosi vya usalama. Mbele Chimsoshia anaarifu zaidi kutoka Kinshasa.
Tubale Rosalie ni mama mzazi wa kijana mmoja mvulana ambaye alifyatuliwa risasi katika maandamano ya kupinga Rais Joseph Kabila ya tarehe 21 Januari. Kisha kufyatuliwa risasi kwa mwanawe, mwili uliwekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti, lakini hadi sasa familia yake imezuizwa kuona mwili na hakuna jinsi ya kufanya kilio. Mama huyu analalamika.
Balobi corps wana ezali kaka soki mokonzi alobi. Ngai nalobi kasi ndenge nini bino bozolakisa biso mwana na biso te?
Nilienda katika chumba cha kuhifadhi maiti ili niangalie namna gani kuweka dawa ili mwili usiharibike, lakini walinikatalia.
Tozoya po toembaumer ye.
Walinieleza ya kwamba serikali iliwaambia kuwa hakuna mtu atachukua maiti bila ruhusa ya viongozi.
Sikoyo bozolakisa biso te, bozoloba o bakunda.
Sasa mimi sitaki mwili wa mtoto wangu uende ukatupwe, nataka uzikwe kwa heshima.
Nga naboyi kokunda mwana, bakende kobwaka mwana na ngai. Nalingi bobimisa corps ya mwana na nga, nakunda ye na ndenge ya bien.
Familia hizo ambazo zilipoteza wapendwa wao zilitoa mwito kwa mashirika za kutetea haki za kibinadamu ili zingilie kati swali hilo. Ronste Manteka ni kiongozi wa shirika la kutetea haki za kibinadamu maarufu Voix des Sans Voix.
Nous demandons aux autorités congolaises de restituer aux familles de victimes les corps de toutes les personnes qui ont été tuées par balle.
Tumeomba serikali irudishie familia hizo miili ya wapendwa wao ambao walifyatuliwa risasi wakati wa maandamano kwa sababu walishindwa kulinda raia.
Je crois que l'État congolais a failli, n'a pas été capable de protéger les manifestants et aujourd'hui, il est tout à fait inadmissible que les corps des personnes tuées soient confisqués par l'État congolais.
Haiwezi kueleweka serikali kukamata kwa nguvu miili hiyo.
Lakini serikali upande wake unasema mili hiyo haitatolewa kabla kesi dhidi walioitisha maandamano haya kufunguliwa. Basil Olongo ni waziri wa mambo ya ndani ya DRC.
Mais tout simplement parce que ces gens ont trouvé la mort dans une manifestation non par l'État.
Tumekataa kuleta miili hiyo kwa sababu watu hawa walifariki katika maandamano ambayo hayakuruhusiwa na serikali.
Et la justice ne va pas laisser les On doit chercher les Congolais qui sont morts.
Ni Wakongomani ndio waliofariki. Inabidi mwache sheria ifanye kazi yake.
On doit chercher pourquoi sont-ils morts, qui les a tués.
Hawawezi fika tu kwenye chumba cha kuhifadhia maiti na kubeba miili hiyo.
C'est important.
Hapa watu walioitisha maandamano haya wanapaswa kujibu mbele ya sheria.
Laissons la justice faire son travail. On doit chercher à connaître. On ne va pas aller comme ça rapidement les récupérer dans des morts, aller les enterrer comme s'il n'y avait rien. Les auteurs doivent répondre. Il y a des preuves.
Kulingana na tume ya Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO na kanisa Katoliki, watu 6 waliripotiwa kufariki katika maandamano haya yaliyofanywa na kanisa Katoliki kwa lengo ya kuomba Rais Joseph Kabila afanye tamko rasmi ya kwamba hatajiwakilisha tena baada ya muhula wake kumalizika Disemba mwaka 2016.
Ni taarifa yake Mbele Chimsoshi. Unaendelea kuisikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Marekani imeelezea wasiwasi wake mkubwa juu ya matukio yanayotokea nchini Kenya ambako kiongozi wa upinzani Raila Odinga alijiapisha mwenyewe kuwa rais wa watu siku ya Jumanne. Leonard Mubali anaarifu.
Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, Heather Nauert, amesema malalamiko kuhusiana na uchaguzi nchini Kenya yanapaswa kusuluhishwa kupitia utaratibu unaofaa wa kisheria. Ameikosoa pia serikali ya Kenya kwa uamuzi wake wa kuvifungia vituo vitatu vya televisheni ambavyo vilijaribu kurusha matangazo ya moja kwa moja ya tukio hilo la kujiapisha kwa Raila Odinga. Katika hatua nyingine, vituo vikubwa vya runinga nchini Kenya bado havijaanza kurusha matangazo licha ya uamuzi wa mahakama kuu kwamba vifunguliwe. Nayo serikali ya Kenya imekiita kitendo cha kula kiapo cha urais kwa kiongozi huyo wa upinzani kwamba ni uhaini.
Ni Leonard Mubali. Kuhusiana na taarifa hiyo, moja kwa moja tunajiunga na mwandishi wa BBC Shaban Ndege akiwa katika studio zetu mjini Nairobi, nikitaka kufahamu taarifa hizo za kuendelea kufungwa vituo vya runinga. Kwa sasa, Shaban Ndege, hali ikoje?
Kufikia sasa, Regina, hali bado ni mbaya tu, kwa sababu Wakenya wengi wanasubiri kuweza kuona vituo hivi vitatu, Kenya Television Network KTN, Citizen Television na Nation Television NTV, kwamba vimefunguliwa baada ya mahakama hapo jana. Jaji mmoja wa mahakama kuu Chacha Mwita aliiomba serikali na kufanya uamuzi katika kesi kwamba lazima runinga hizo tatu ziweze kufunguliwa na ziweze kuonyesha tena na kupeperusha habari zake.
Sasa hali hiyo inamaanisha nini? Kwamba serikali inapingana na muhimili wake mkuu, mahakama imeamua hivi na wao wanaamua vile. Nini hatma ya sakata hili?
Sasa kufikia sasa hatuelewi kutakuwa vipi, kwa sababu hapo jana bado mwanaharakati mmoja Bwana Okiya Omtatah aliweza kwenda mahakamani kupinga uamuzi wa kuvifungia vituo hivyo na akawasilisha kesi ya kumshitaki waziri wa ICT ambaye ni Joe Mucheru na mwenzake wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kwa kufanya uamuzi ambao mahakama ilisema kwamba haifai. Kwa hivyo Bwana Okiya ameweza kuishitaki kwa washtaki wakubwa hawa wawili.
Naam. Nashukuru sana Shaban Ndege. Tutapata taarifa zaidi katika matangazo yetu ya Dira ya Dunia hivi leo jioni. Tanzania imeungana na baadhi ya nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Kenya katika matumizi ya pasipoti za kusafiria za kielektroniki. Pasi hizo zitaanza kutumika mapema mwaka huu huku zile za zamani zikiwa na muda mpaka Januari 2020. Munira Hussein alizungumza na msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji Tanzania Ali Mtanda na kumuuliza pasi hizo zina maboresho gani tofauti na hizi za sasa.
Sifa ya pasipoti hii tofauti na pasipoti ambayo sasa hivi tuko nayo ni kwamba hii ni ya kisasa zaidi ambayo imetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu. Sana sana ina kifaa maalum, chip ambayo ina uwezo wa kuweza kutunza kumbukumbu za mwombaji wa pasipoti, lakini vile vile kuweza kutunza taarifa zake zile za kibiolojia pamoja na alama za vidole na vitu kama hivyo, lakini ina alama nyingi sana za kiusalama ikilinganishwa na pasipoti ambayo tulionayo hivi sasa hivi. Wakati huo huo, kwa sababu hii pasipoti ina muonekano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, basi mwananchi au ni Mtanzania anayo vile vile fursa ya kuweza kupata huduma za kibalozi au kikonsula kwa ubalozi wowote.
Na utaratibu wa upatikanaji wa pasipoti hii ama hati hii ya kusafiria ukoje?
Utaratibu wake tutautoa katika siku chache zijazo, lakini sasa hivi ndio idara inaweza kukaa chini na kuweza sasa kutengeneza utaratibu maalum ambao katika siku chache zijazo utaratibu mzima unaweza kuwekwa wazi, jinsi gani ya kuweza mtu anaweza kuomba pasipoti hii na kuweza kupatiwa pasipoti hii.
Na anatakiwa awe na vigezo gani?
Kigezo cha kwanza ni uraia wa mtu.
Gharama yake ikoje?
Ni fedha za Kitanzania 150,000.
Vigezo ikiwemo gharama viko rafiki kwa Watanzania wote?
Vigezo hivi ni tumezingatia vile vile pamoja na kwamba uwezo wa wananchi wetu, na ukiangalia tofauti na wenye pasipoti kama hizo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, basi pasipoti ya Tanzania ndio iko chini kuliko watu wengine, kwa hiyo gharama zake ni nafuu.
Kwa sasa ambao wapo katika mchakato wa kupata pasi za kusafiria wanapata hizi mpya au wanapata za zamani kama kawaida?
Pasipoti hizi tumesema kwamba tulizonazo sasa hivi zinaweza zikatumika mpaka Januari mwaka 2020. Kwa hiyo wale wote ambao tumeshawapatia pasipoti basi wasiwe na mashaka yote, wanaweza kuendelea kuweza kuzitumia hizi, lakini kwa waombaji wapya ambao wamekuja hapa, basi idara inaweza kufanya taratibu ya kuweza kuwapatia pasipoti mpya.
Kwa ambao wako nje ya Tanzania.
Kwa wale waombaji ambao wako nje ya Tanzania, hawa wanaweza kufika katika ofisi zetu za balozi na kuweza kuwasilisha maombi yao au kubadilisha hati zao hizi za safari. Utaratibu wa uombaji wa pasipoti ni ule ule ambao unatumika hapa nchini pamoja na Nje ya nchi. Tofauti ni kwamba wao watatakiwa kuwasilisha maombi yao kupitia balozi zetu zilizoko nje ya nchi.
Kwa zile pasipoti za mwaka mmoja mmoja za muda mfupi zinaendelea kutumika kama kawaida ama kuna utaratibu mpya?
Kwa zile pasipoti nasema kwamba ni shahada za dharura, zile zinaendelea kama kawaida na utaratibu wake uko pale pale.
Ni Ali Mtanda. Habari za wakati huu, msikilizaji wa BBC popote pale unapotusikiliza. Hii ni Amka na BBC. Mtangazaji wako ni mimi ReginaMziwanda. Matangazo yetu pia yanasikika kupitia bbcswahili.com. Tunakaribisha maoni na mjadala kwenye mitandao ya kijamii katika Facebook na Twitter, andika BBC Swahili. Nambari ya ujumbe mfupi kupitia simu ya mkononi ni alama ya kujumlisha halafu 447786202005. Unaendelea kuisikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Imetimia saa 12 na dakika 16 Afrika ya Kati, sawa na saa 1 na dakika 16 Afrika Mashariki. Habari kwa asubuhi ya leo, Marekani yaeleza wasiwasi wake na yanayotokea nchini Kenya na kutaka usuluhishi kupitia utaratibu unaofaa kisheria. Familia zilizopoteza ndugu katika maandamano nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo za lalama kwa kutowazika maiti wao. Tanzania inaungana na baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kutumia pasi za kusafiria za kielektroniki. Na baadaye utasikia hili.
Tamasha letu, mtu labda ambaye yuko hapa ataona mtu mwenye albino ni kama mimi tu, kwa nini mfanyie kitu kibaya?
Utasikia juu ya tamasha lililoandaliwa Tanzania na kauli mbiu ngozi yangu fahari yangu. Kulikoni? Amka na BBC. Mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Kingunge Ngombare Mwiru amefariki dunia kwa mujibu wa ndugu wa karibu ambao wametoa taarifa kuhusiana na kifo chake kwa BBC. Wamesema kuwa mkongwe huyo amefariki leo katika hospitali ya taifa Muhimbili. Awali mzee Kingunge alikuwa akitibiwa hospitalini hapo baada ya kujeruhiwa na mbwa wake. Kifo chake kimefuatia siku chache baada ya kufiwa na mke wake mwezi uliopita. Alikuwa ni mmoja wa viongozi wa muda mrefu na ni miongoni mwa watu waliokuwa na ushawishi katika Chama cha Mapinduzi CCM hadi alipojiuzulu kutoka kwenye chama hicho mwaka 2015. Zaidi juu ya taarifa hii fuatilia katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Tuelekee viwanjani kwake Omari Mkambara na yale yaliyojiri katika viwanja.
Naam, asante sana Regina, na tuanzie kule nchini Hispania ambako usiku wa kuamkia leo kulipigwa mchezo mmoja wa nusu fainali ya mkondo wa kwanza kombe la mfalme maarufu kama Copa del Rey. FC Barcelona wametanguliza mguu mmoja kutinga fainali yao ya nne mfululizo mara baada ya ushindi goli 1-0 dhidi ya klabu ya Valencia. Mshambuliaji kutoka Uruguay Luis Alberto Suarez ndo alikuwa shujaa wa Barcelona kwa kufunga goli pekee katika mchezo huo. Mchezo wa nusu fainali ya pili kati ya timu hizi mbili utapigwa hapo Februari 8 katika dimba la Mestalla. Na klabu ya Leicester City nchini England imemtoza faini ya kiasi cha pauni 200,000 kiungo wa kimataifa wa Algeria Riyad Mahrez kutokana na kuto kuhudhuria mazoezi ya timu hiyo. Mahrez hajafika mazoezini kwa muda wa siku 4 sasa, na sababu zinaelezwa ni kushindikana kwa dili yake ya uhamisho ambayo alitarajiwa kujiunga na Manchester City. Na klabu ya West Ham United pia imemsimamisha kazi mkurugenzi wa usajili wa timu hiyo Tony Henry baada ya mkurugenzi huyo kutuhumiwa kuwa alisema haitosajili tena wachezaji kutoka barani Afrika. Taarifa zinaeleza zaidi kwamba wachezaji hao wamekuwa wakileta mvurugano kwenye timu. Taarifa pia kutoka West Ham zinasema zitafanya uchunguzi na zimemsimamisha mkurugenzi huyo mpaka uchunguzi utakapokamilika. West Ham ina jumla wachezaji 6 kutoka barani Afrika katika kikosi chao cha kwanza, na tayari nyota wawili wa timu hiyo wamekwisha kuhama ambao ni Diafra Sakho ambaye ameenda kule Rennes nchini Ufaransa na Andre Ayew ambaye amejiunga na Swansea ya ligi kuu ya nchini England. Katika taarifa zingine, bingwa mara nne wa dunia wa mbio za magari yaendayo kasi ya Formula 1 Mwingereza Lewis Hamilton ni kwenye hatua za mwisho za kuweza kusaini mkataba mpya na timu yake ya Mercedes. Mkataba wa sasa wa Lewis unamalizika mwishoni mwa mwaka huu. Hata hivyo, mkurugenzi wa timu ya Mercedes Toto Wolff anasema kwamba Lewis atasaini mkataba mpya hivi karibuni. Hapo kesho barani Afrika kutachezwa michezo miwili mikubwa kabisa, lakini mchezo mkubwa ambao unatarajiwa kufuatiliwa na wapenzi wengi wa soka ni ule wa kombe la Chani ambako Libya itacheza na Sudani, na huku fainali ya michuano ya Chani ikipigwa Jumapili kwa wenyeji Morocco kucheza na timu ya taifa ya Nigeria. Kwa kuhitimisha, idhaa ya Kiswahili ya BBC Jumamosi itakutangazia mchezo wa ligi kuu England kati ya Man United ambao watakuwa nyumbani Old Trafford kucheza na watukutu au wahuni wa Huddersfield Town.
Ni hayo tu Regina katika michezo, na niseme shukrani kwa kuwa pamoja kwenye wiki hii nzima, na leo tunafika mwisho.
Masawa, ndio
Kwa heri, asante.
vingekuwaje? Anaendelea basi sawa, ndio, kwa heri hivi, alafu asubuhi nafika nyingine hapa. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Rex Tillerson amesema kuongezeka kwa uwepo wa China na Urusi katika nchi za Amerika ya Kusini kunaleta hatari katika eneo hilo. Akizungumza mjini Texas kabla ya kuanza ziara yake Amerika Kusini, Waziri Tillerson amesema uwekezaji wa Beijing umekuwa ukikausha rasilimali kutoka nchi husika na kuwanufaisha Wachina pekee.
China is now the largest Chile, Argentina, Brazil, Peru.
China sasa ni mshirika mkubwa wa kibiashara wa Chile, Argentina, Brazil pamoja na Peru.
While this trade has brought benefits, the unfair trading practices used by many Chinese have also harmed manufacturing sectors, generating unemployment and lower trading practices used by many Chinese have also harmed manufacturing sectors, generating unemployment and lowering the rates for work.
Wakati biashara hizi zikileta faida, utaratibu usio sawa wa kibiashara unaotumiwa na Wachina wengi umeleta madhara pia katika sekta ya uzalishaji kwa nchi hizi, ukosefu wa ajira na mishahara midogo kwa wafanyakazi. Amerika ya Kusini haihitaji utawala mpya wa kibeberu ambao utataka tu kunufaisha watu wake tu.
America does not need new imperialist powers seek only to benefit their own people.
Tillerson ameituhumu Urusi kwa kuuza silaha kwa mamlaka zinazotawala na kuongeza kuwa kuongezeka kwa uwepo wao ni jambo la kutia hofu. Na sasa tupate kionjo cha Haba na Haba na Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Tarehe 1 Februari kila mwaka ni kilele cha wiki ya sheria nchini Tanzania, ikiwa ni ishara ya kuanza rasmi kwa shughuli za kimahakama. Maadhimisho haya yanafanyika ikiwa ni miaka miwili tangu mahakama kuanzisha mfumo wa kupokea maoni mbalimbali ya wananchi kwa njia ya simu. Bi Alice Happiness Ndosi ni afisa utumishi wa mahakama ya wilaya ya Mbulu. Yeye anaeleza kwa nini hasa wameamua kutumia njia hii.
Katika mpango mkakati wa mahakama wa mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 ni kurejesha imani kwa jamii.
Mama Lili ni mwananchi ambaye bado anaona njia ya simu haijawa suluhisho la uhuru wa kutoa maoni.
Huo mfumo sio rafiki.
James Simon ana mtazamo tofauti.
Kwanza uelewa wake bado ni mdogo sana kwa mwananchi wa kiwango cha chini. Pamoja na kuwa ingetumika hiyo hiyo, lakini elimu itolewe kwanza.
Usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Naam, makala hiyo ni mwishoni mwa juma. Na kwa sasa basi, Jisto Malila wa Mbeya, Tanzania anasema Mungu awaokoe ndugu zetu waliokuwa wamekwama katika mgodi huko nchini Afrika Kusini. Lakini vile vile Bakari Hamisi Nalaga wa Pasua Moshi, Tanzania anasema kukwama kwa wachimbaji madini 900 huko Afrika Kusini ni jambo la kuomba Mungu awanusuru wawe salama na jitihada za kuwakwamua zifanyike haraka kuokoa maisha yao. Nchini Burundi, tume huru ya uchaguzi imetangaza kuwa itaanza shughuli ya kuwaorodhesha wapiga kura tarehe 8 mwezi huu kwa ajili ya kura ya maoni kuhusu rasimu ya katiba mpya pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mpango huo wa marekebisho ya katiba utamruhusu rais wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza kuweza kusalia madarakani kufikia mwaka 2034. Kutoka Bujumbura, mwandishi wetu Ramadhan Kibuga anaarifu.
Shughuli hiyo ya kuwaorodhesha raia katika daftari la wapiga kura itadumu siku 9 kuanzia tarehe 8 hadi 17 mwezi huu. Vituo zaidi ya 3800 vitafunguliwa nchi nzima kwa zoezi hilo na kusimamiwa na makarani zaidi ya 15,000. Lakini mara hii jipya ni vile uandikishwaji wa wapiga kura utahusu kwa wakati mmoja kura ya maoni juu ya rasimu ya katiba mpya, lakini pia kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi Pierre Claver Ndayicariye amewaalika raia kujiandaa kujiandikisha na hata wale ambao hawajatimiza umri wa miaka 18 ili kujiweka baadaye sawa tayari kwa uchaguzi wa mwaka 2020.
Ya mbere niyo gusohora amakarata y'abatora, carte d'électeur. Ufise iyo myaka yo gutora mu 2018, iyo ufise ubwo burenganzira hazoba huguruye kubera yuko wiyandikishije utarakwiza imyaka 18 mu 2018 kugira utore ibi vyerekeye ibwirizwa shingiro, naho woza gutora kuri referandume haba hugaye, nta burenganzira ufise kubera haba hugaye.
Hatua hii ya kwanza inahusu watu kujipatia kadi za uchaguzi. Tunategemea raia watajiorodhesha kwa wingi, hivyo hata walio na miaka 16 tutawaandika pia, lakini wao hawatachagua katika kura hii ya maoni kuhusu rasimu ya katiba mpya, maana hawajatimiza umri. Tutawaandika ili washiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Wakati huo watakuwa na umri wa miaka 18 na watakuwa na haki ya kuchagua.
Mugabo urumva twagusiguye kubera uba washikanye imyaka yo gutora.
Hatua hii ya kufanya mambo mawili kwa pamoja imechukuliwa ili kubana matumizi wakati huo ambapo wafadhili wakubwa wa Burundi ambao ni muungano wa Ulaya kufuatia mzozo wa kisiasa Mpya na uchaguzi mkuu bila kutegemea misaada kutoka ugenini. Serikali ya Burundi imeamuru wafanyakazi wake wote kukatwa kwenye mshahara kuanzia mwezi wa Januari katika kipindi kisichojulikana mwisho wake. Kura ya maoni kuhusu rasimu ya katiba imepangwa kufanyika baadaye mwezi Mei mwaka huu. Viongozi wakuu serikalini wametawanywa nchi nzima karibu miezi miwili sasa kuwafafanulia raia aliyomo kwenye rasimu ya katiba mpya. Kati ya mambo mengi, katiba hiyo kama itapitishwa itamruhusu Rais Pierre Nkurunziza kuweza kuendelea na ongoza taifa hili hadi mwaka 2034. Wapinzani hata hivyo wamekuwa na laumu mpango huo wa marekebisho ya katiba kwamba unalenga kumbakisha madarakani kiongozi wa sasa.
Ni Ramadhani Kibuga. Nchini Tanzania kumefanyika tamasha la kwanza la mavazi linalohusisha watu wenye ulemavu wa ngozi pekee kama jitihada za kupambana na ubaguzi na mauaji ya jamii hiyo, huku shirika la Umoja wa Mataifa likiripoti ya kwamba tangu mwaka 2000 zaidi ya albino 80 wameuawa nchini Tanzania. Humphrey Mgonja alihudhuria tamasha hilo.
Ni mwendo wa madaha mbele ya wageni waliohudhuria, mmoja baada ya mwingine, huku akionyesha mitindo mbalimbali ya mavazi. Mamia ya watu kutoka maeneo mbalimbali duniani wamekusanyika hapa kujionea vipaji ambavyo walimbwende hawa albino wamebarikiwa. Waandaaji wa shughuli hii wanasema kutengwa, kunyanyaswa na mauaji ya albino ndiko kumewasukuma kuanzisha tamasha hili.
Tamasha letu, mtu labda ambaye yuko hapa au mtu ambaye anaangalia TV, atakayeangalia taarifa ya habari ataona mtu mwenye albino ni kama mimi tu, kwa nini niende nikamteke? Kwa nini nimfanyie kitu kibaya? Ni kama mimi tu.
Katika kuunga mkono harakati hizi, viongozi mbalimbali pia wamehudhuria hapa. Ahmet Davut ni balozi wa Uturuki nchini Tanzania. Anasema jitihada za mataifa yote zikiungana, mauaji na unyanyapaa utakomeshwa. Hili ni tamasha nchini Tanzania pekee la mavazi ambalo limehusisha watu wenye albinism. Lengo la tamasha hili ni kuonyesha licha ya tofauti zao za rangi, lakini wamejawa na talanta kede kede. Washiriki wanasema huu ni mwanga mpya kwao, unawatia matumaini katika kuzifikia ndoto zao.
Linaweza likanifikisha kwenye ndoto zangu, kutokana huyu kaniona hapa, basi naamini na mwingine naye zaidi ataniona kwa mimi ninaweza.
Anakuwa na akili kwamba kumbe naye huyu naye ni mtu kama mtu mwingine, kwamba ni tofauti yake tu ni ndogo, kwamba rangi yake basi tu, lakini kila kitu anaweza akafanya kama mtu mweusi, anaweza akaperform kila kitu kwake.
Bila shaka huu ni mwanzo tu wa matumaini mapya kwa albino na jamii inayowazunguka, kama ambavyo kauli mbiu ya tamasha hili inavyosema, my skin my pride, yani ngozi yangu fahari yangu.
Asante Humphrey Mgonja, ngozi yangu fahari yangu. Na taarifa ulioisikia kuhusiana na kukwama chini ya ardhi kwa wachimba migodi huko Afrika Kusini, kwa mujibu wa rais wa jumuiya ya wachimba migodi nchini Afrika Kusini Joseph Mutanjwa, wachimbaji migodi 820 wamekushaokolewa tayari na waliosalia ni 135, na juhudi zinafanywa kuwaokoa wote ili wawe salama, na tunaomba heri Mwenyezi Mungu awajalie watoke wakiwa hai salama usalmin. Ukiangalia kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC, Jisto Malila wa Mbeya, Tanzania anasema pongezi kwa Burundi kwa kuwa na tume huru ya uchaguzi. Rai yangu watende sawa sawa na tume huru kweli, ili kuruhusu demokrasia ya kweli iweze kutawala. Jisto Malila anasema tena ya kwamba kweli ngozi yangu fahari yangu, asante Mungu kwa zawadi ulionijalia. Unapotembelea tovuti ya BBC vile vile taarifa zilizowekwa hapo zinakuhusu. Ni mojawapo ni kwamba ile ya kuhusiana na mzee Kingunge Ngombale Mwiru kufariki dunia imewekwa mbele kabisa ya tovuti hiyo. Tunashukuru kwa kuwa nasi kwa wiki nzima. Msimamizi wa matangazo Halima Nyanza, na kwenye mitambo alikuwa Mbele Mwakatobe, na michezo alikuwa ni Omari Mkambara. Tambua kuna matangazo ya Dira ya Dunia hivi leo jioni. Mimi ni ReginaMziwanda na kutakia siku njema.
Vous sur BBC Afrique, la référence de l'info. BBC Afrique est avec vous partout sur le continent.
Niamey 100.4 FM.
Bamako 88.9 FM.
Cotonou 101.7 FM.
Dakar 105.6 FM.
Abidjan 94.3 FM.
Vivez l'actualité sur BBC Afrique.
Le meilleur de la musique Afrique.
Vous écoutez BBC Afrique, la radio de référence.
Convict music. Be ready. I go buy you anything. I swear I no